Akizungumza mara baada ya kutembelea na kukagua kivuko hicho katika karakana ya Songoro Marine ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, mbunge wa Mafia ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia QS Omar Kipanga amesema kuwa kivuko hicho kinatarajiwa kukamilika wiki 2 zijazo baada ya kununuliwa na kufungwa kwa injini mpya.
Meli imeletwa hapa kwa tatizo kubwa sana la engine, na huku nyuma yangu kama mnavyoona kuna engine mpya ambayo tayari imeshanunuliwa na malipo ya zaidi ya asilimia 70 tayari imeshafanyika. Lakini ukarabati huu sasa wa kufanya installation ya engine hii mpya, kwa wataalamu walichotueleza hapa kutoka siku ya leo, leo ni tarehe 18, kutoka leo mpaka taratibu zote kukamilika itachukua sio chini ya siku 14, kwa maana ya wiki 2. Na muda huu wa wiki 2, iwapo tu kila kitu kitakwenda sawa sawa, kwa maana hakuna contingency hapo, hakuna dharura. Kama malipo yatakwenda vizuri, vifaa vitapatikanika kwa wakati, itachukua wiki 2 ili kivuko chetu kirudi kazini. Kwa hiyo tunapozungumza wiki 2 kutoka leo itakuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 3 2025.
Aidha, Kipanga amewahakikishia wananchi wa Mafia kuwa wakati wakisubiri kukamilika kwa MV Kilindoni, serikali imeanza utaratibu wa kukarabati kivuko kingine cha MV Songosongo kilichopo wilayani Mafia ili kuendelea kutoa huduma.
Na hivi leo tunavyozungumza, asubuhi ya leo, boti au meli itakayobeba vifaa kwa ajili ya kufanya ukarabati ile MV Songosongo vinakwenda Mafia. Kwa hiyo tunaamini ndani ya siku 2 au 3 zijazo, baada ya ukarabati ule wa MV Songosongo kukamilika, MV Songosongo itaanza kutoa huduma. Kwa tafsiri yake kwamba itakapofika tarehe 6, iwapo MV Kilindoni itakuwa imekamilisha ukarabati, itakaporudi Mafia tutakuwa na vivuko viwili viwili. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi, niwaondoe hofu wana wa Mafia, mbunge wenu, mbunge wao anafuatilia jambo hili kwa karibu.
Mwenyekiti wa CCM wilayani Mafia Mohamed Faki amewashauri wataalamu wanaofanyia ukarabati kivuko hicho kubadili propela ili kuongeza kasi ya kivuko hicho katika safari zake.
Tunaita mashine mpya, injini mpya. Tungeomba kama kuna uwezekano wa kuyarudisha yale mapelapela makubwa ya zamani ili chombo kirudi katika kasi yake ile ile, basi wataalamu wafanye hivyo. Tunategemea kitakaporudi Mafia kivuko hiki sasa kilitembee kwa masaa 3, 2.5 mpaka 3, tuondokane ile masaa 7 mpaka 9 ambayo hapa katikati tulikuwa.
Mhandisi wa kampuni ya Songoro Marine Godwin Isdor amemhakikishia naibu waziri kuwa kivuko hicho kitakamilika kwa muda na wakati uliopangwa ili kuendelea kutoa huduma kwa wananchi wake.
Hatua tuliyofikia mpaka sasa, tunaendelea na utoaji wa injini, na ambako injini yenyewe tumeshaifikisha hapa na kazi inaendelea kwa kasi kubwa tu humo ndani. Ukataji wa plate sehemu ambapo injini inatakiwa kuwepo na taratibu zingine za msingi ambazo injini inatakiwa kukaa. Na vile vile tunajiandaa kukipiga kivuko hiki rangi, tunasubiri matirio hayo kuweza kufika ili tuweze kukabidhi kwa wananchi wa Mafia.
Baada ya tarehe hiyo aliyoitaja, kivuko chetu kitakamilika na sisi tutaweza kurudi kwenye kutoa huduma kwa muda mfupi na usalama kama ilivyokuwa mwanzoni Kilindoni ilivyokuwa.
Mimi ni Ahmad Nandonde, Dar es Salaam.